Ni kwamba hii hapa inaweza ikawa ni habari njema hususan kwa baadhi ya watu wale ambao walikuwa wana wasiwasi au wanaogopa sana ule ugonjwa unaokwenda kwa jina la HIV, yani virusi vya ukimwi. Sasa ni kwamba kuna habari nzuri ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti zinazohusiana na ugonjwa huo wa HIV, ugonjwa wa virusi vya ukimwi inaweza nikasema hivyo. Wengine wanasema kwamba sio ugonjwa bali tu ni upungufu wa kinga mwilini. So ni kwamba bwana, balaa hilo sasa hivi ni kama vile linaanza kupata utatuzi, kwa sababu kuna baadhi ya watu, kuna watu takriban wawili wamepona kabisa ugonjwa huo, lakini haijajulikana bado dawa ni nini sana sana, lakini ni kuna process fulani hivi ambayo ikifanyika huwa inasaidia kuboresha sele na mwisho wa siku unajikuta tu yani huna tena virusi hivyo vya ukimwi, yani ukienda kufanya testi unakutwa ni HIV negative. Hilo bwana limetokea huko duniani nje kidogo ya bara hili la Afrika. Kuna watu wawili wamepona. Sasa mmoja wapo ni kwamba anafahamika kwa jina la Adam Costello kutokea London, Uingereza. Huyu ndio binadamu wa pili duniani kupona virusi vya ukimwi. Hajapona kutokana na dawa za ugonjwa huo wa HIV, bali tiba ya uboreshaji wa seli ambayo aliyopewa kwa ajili ya matibabu ya kansa. Upandikizaji wa seli hizo umemletea huyo kijana anayefahamika kwa jina la Adam Costello mwanga wa mafanikio, sababu unazuia virusi vya HIV kuendelea kuzaana. Ni kama vile hizi dawa ambazo watu wanatumia za kila siku, lakini hii hapa ni process fulani hivi, procedure ambazo jamaa anaenda kuchukua, anafanyiwa ya kuboresha seli zake za mwilini katika damu, na mwisho wa siku ni kwamba akajikuta tu kwamba ugonjwa huo wa ukimwi umekwisha. Huyu jamaa alikuwa anaumwa, anasumbuliwa na tatizo la kansa, kwa hiyo alikuwa anafanyiwa uboreshaji wa seli ili tu azidi kusurvive zaidi na ugonjwa huo wa kansa, lakini at the same time alikuwa ana ugonjwa pia wa HIV. Lakini sasa mwisho wa siku ndipo akajikuta kwamba ugonjwa wa huo wa HIV umekwisha. Binadamu wa kwanza kabisa kuripotiwa kupona virusi vya ukimwi yani HIV ni Timothy Brown, yeye ni wa Ujerumani, ambapo alipona miaka 3.5 tokea aboreshewe hizo seli kama alivyofanyiwa Adam Costello kutoka London. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Sasa bado haijawa confirmed kwamba ni vyema watu wengine ambao wanasumbuliwa na ugonjwa huo wa ukimwi na wenyewe pia wanaweza wakafanyiwa hizo procedure kwa ajili tu ya kuponyeshwa ugonjwa huo au la, lakini bado hilo swala liko chini ya uchunguzi. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kwamba kwa design moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba suluhisho la ugonjwa huo umeanza kupatikana. So dondosha maoni yako na pia vile vile kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @DramaTZ, na pia hakikisha una show love kwa kulike, kushare na kucomment. Your boy is out.